Ndio hivyo binti Kalembwane, mimi kilicholeta hapa kitu kimoja cha msingi, mambo yamenigeukia. Yaani ninavyoongea nawe binti Kalembwane, na kesi nzito ya kufuatilia sasa hivi, nataka niwe makini na kazi. Hebu sasa, hebu nitoe huyo jini mnyanduano mwilini mwangu, kwa sababu sina tena muda wa kudili na mapenzi, nataka kudili na kazi. Kuna watu wamefanya mambo mabaya kwenye familia yangu, kwa hiyo akili yote nataka kuwekeza kwenye kazi. Kwa kilicholeta hapa ndio hivyo, nataka umtoe huyo jini mnyanduano kwenye mwili wangu, sitaki kuwa naye tena.
Sawa Bwana Mkude. Kimsingi sasa naenda kukuondolea nguvu zote nilizokuwa nimekuwekea. Nitamtoa huyo jini na kumfunga hapa kwenye mti. Maisha yake yote yatakuwa hapa. Lakini wakati mwingine utakapomuhitaji, tutarudi tena hapa, tutamtoa na nitamweka tena kwenye mwili wako. Kwa maana nitakapomtoa kuanzia muda huu, hautakuwa tena na mvuto wa kuwavutia wanawake kama ilivyokuwa awali.
Okay, hapo nimekuelewa binti Kalembwane, hamna tatizo. Weacha kwanza nikamalize mambo yangu ya msingi, alafu nikiwa nimetulia nataka kurefresh mind, nitarudi tena hapa. Tuje kwenye mti umtoe jini mnyanduano, umrudishe tena kwenye mwili wangu, niendelee na shughuli zangu za kuwabariki watu, tendo ambalo maalum, tendo la kindoa. Haya, sasa tunaanzia wapi mganga wangu?
Inatakiwa sasa tuanze kazi muda huu. Jambo la kwanza kabla ya yote, unatakiwa uvue nguo zako zote na ubaki kama ulivyozaliwa.
Nivue nguo zangu zote? Kwa hiyo namaanisha hapa tubaki kama tulivyozaliwa, si ndio maana yake? Yaani nivue nguo tupigane kamera picha. Kwa hiyo nguo navua peke yangu au tunavua wote mganga? Mbona sijaelewa kidogo hapo.
Hapana. Sasa nivue nguo mimi ndo mgonjwa? Wewe ndo unatakiwa uvue nguo, nikuchanje chale mwilini sehemu tofauti tofauti. Halafu baada ya hapo nikuchukue nikakuchovyeke kwenye maji ya bahari mara 7. Ndio huyo jini atatoka mwilini mwako. Sasa mimi nivue nguo vipi na wewe? Wewe Mkude vipi? Unataka kujiganga mwenyewe au?
Na kweli mganga ajiganki. Nilitaka kushangaa vipi binti Kalembwane leo anataka kujiganga. Ake nkajua hizo nguo nafua mimi na wewe unavua. Tuanze kuagua hapa. Tungeagua vizuri kweli kama wote tungekuwa kama tulivyozaliwa. Ila okay, nimekuelewa. Sasa sintogeuke kule nivue au nafua huku unaniangalia?
Wewe nawe mimi nitaachana na wewe, unajua, usinipotezee muda. Kwani ukienda hospitali kuchoma sindano umekutana na nesi mwanamke, unamwambia nesi usiangalie kalio langu, angalia kule. Si analiangalia ile alichome kwa makini. Mvua huko. Kama hutaki tufunge tiba niondoke mimi. Sigeuki kokote. Na kutolea macho ili nione vitu.
Vitu vipo, havina tatizo. Kikubwa wewe ujiandae kisaikolojia hapa. Watu tumefungia miguu ya watoto kwenye suruali. Nisije nikatoa hapa ukakimbia. Okay mganga, anyway. Kwa hiyo unanitolea macho. Aya, toa macho hivyo hivyo. Na mimi ndo naanza kusaula hapa. Saule wanangu saula. Ai, saula wanangu saula. He.
He? Shemeji, kuna nini kimetokea? Umepata ajali? Mbona una mabandeji mwili mzima jamani?
We Zubeda, we mimi nilikuacha kwenye apartment kule. Nini kimekuleta tena hapa nyumbani? Wataka kuleta mambo ya mkanganyiko inakuwaje? Nimekwambia baki kule kitulize. Nikikuhitaji nitakuja kule, tutaonana, mahitaji yote nitakupa. Kilichokuleta hapa tena nini?
Nevo, mi bwana nimeona kila tunachokifanya hakina maana yote. Na bora tuachane na hayo mambo kabisa. Nimeona rudi nyumbani.
Haiwezekani mimi na dada yangu tushie mwanaume mmoja. Hili jambo aliingia akilini na hata watu baadaye wakija kusikia nitaonekana mimi ndo na matatizo. Kwa sababu Chaunabe ndo wa kwanza kuolewa. Mimi nimekuja hapa kama nyumbani kwa mdogo wangu tu. Umenishawishi shawishi we. Baadaye tukaingia kwenye mfumo.
Kwa maana hiyo Zubeda, wamaanisha hela nilizolipa pale, hela za mwaka mzima nimepata hasara ya bure. Wewe wajua mimi nimelipa hela nyingi sana pale kwa ajili yako. Tupate muda binafsi mimi na wewe. Leo wakuja hapo waniambie tumerudi nyumbani tu. Kule mi hela irudi ile. Hebu twende tukaendelee na kilichotufanya tuanze mpango ule. Lazima ukae kwenye apartment kule. Mimi nije kule nidonyee kule kule. Hapa mkoa wili. Mambo yataendaje? Tumeelewana vizuri wewe?
Hebu kwanza tuachane na hayo mambo. Manake mimi naona jambo la msingi hapa hatujaulizana. Kwani mbona uko hivyo, umepata ajali? Nini kimekukuta sasa? Au ndio mambo ya fasheni? Tuwekane wazi, isije ndo fasheni mpya, manake siku hizi nakwambia dunia inaenda mwishoni. Kila kitu kinakuwa ovyo ovyo. Unaweza kaambia ndo swaga za mwaka huu hizo.
Bora hata ningepata ajali. Nijue moja nimepata ajali na kufa. Lakini mambo yaliyonitokea Zubeda, mambo mazito kweli kweli. Yaani yahitaji muda kukaa tusimuliane vyema. Na sasa hivi, lakini nashukuru nimeshapata dawa ya hili tatizo. Kwa maana yake sasa nimekuwa mtu huru. Na usichokijua ni kwamba sasa hivi nina miguvu ya ajabu kweli kweli. Yaani naweza nikageuka nikawa hata nyoka kudadadeki, nikameza watu halafu nikaenda kuwatema wiki ijayo.
Ndevu. Kichwani mwako vitu viko sawa, vimepangika vizuri, au kuna mpalanganyiko, cha juu kimewekwa chini? Ndo maneno gani unayoongea hayo? Yaani wewe unakuwaje nyoka?
Mwanao Chausiku alikuwa aniletea mambo ya kifala. Yaani mwanaume alikuwa anitokea tokea kila mara, halafu tatizo sijui ni nini. Mtu amekufa, mimi sihusiki lolote na kifo chake. Imekuwaje wewe anitokea tokea mimi? Hili jambo likanifanya mimi niende mbali zaidi. Na hivi ninavyokuambia, nilikuwa na mganga wangu huyo. Huyo mganga akawa ananipa, ananisaidia saidia tiba. Sasa kinachotokea, jana mimi nililala chumbani kwangu usiku wa juzi kuamkia jana. Lakini cha kushangaza nimeamka nimejikuta nipo kwenye eneo silifahamu. Na ndio niko hivi. Kumbe mi bwana nilizikwa. Yaani nilishakufa nilizikwa. Ila bahati nzuri yule mganga wangu aliona kwenye mitambo, kwenye CCTV yake, ndio akaja kuniokoa. Na ninavyokuambia amenipa miuwezo ya kupambana na binadamu wa shenzi kama Chausiku. Kudadeki. Sasa nasema jamani, asishoboke mtu.
Ehe. Vipi bwana Mkude? Mambo ya kazi yanaendaje? Halafu mbona leo umekuwa kama sio wewe? Yaani umekuwa sio mzuri mzuri, sio handsome boy Mkude nayemjua mimi. Huna mvuto wa kimapenzi kabisa. Hivi mimi nilitembeaga na wewe? Hasa ilikuwaje kwaje jamani hadi nikatembea na wewe jamani eti? Mimi akili zangu zilikuwa wapi?
Afisa, acha dharau. Kwani wewe hujui kama mtu anabadilikaga kutokana na mazingira na mfumo jinsi ulivyo? Mimi sasa hivi kichwa changu hakiko sasa, ndio maana siko romantiki. Kuna kitu nimegundua, yaani kumbe yule Chausiku mimi mtoto wangu, alafu nilimpotezaga huko kijijini, ndio nimekuja kufika sasa hivi napewa kesi yake ya kumfuatilia. Nataka kufuatilia hii kesi kwa undani, nijue aliyeniulia mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi mambo ya mapenzi sina shobo nayo.
Hizo ni habari mpya. Ingawaje tunataka ufumbuzi wa haraka sana juu ya jambo hili, kwa sababu uchunguzi unatakiwa uanzie pale nyumbani, na nilishakupa viashiria vyote vinavyoonyesha kuwa kuna mtu anahusika mule ndani. Kwenye simu ya marehemu Kulikuwa na jina lililoandikwa baba mdogo msumbufu. Kwa bahati mbaya hakukuwa na mawasiliano ya hawa wawili. Lazima achunguzwe yule babake mdogo Ndevu. Chadogi, umenikwaza sana. Ni kwa nini umeenda nyumbani? Hilo jambo umekosea. Masuala yangu mimi na wewe ni private. Tungeweza kukutana tuongee na tuyajadili. Huwezi kutoka hapo uende nyumbani kwetu. Unataka watu wajue? Unataka watu wajue kama mimi nilikutuma kuua? Kumbuka mimi mwenyewe nimemuua mwanangu kimakosa. Sikujua kama Chausiku alikuwa anatembea na mume wangu. Nilikuwa najua ni kimada. Unataka kwenda kuniharibia? Dadangu atanichukuliaje? Nisikilize Chadogi, mimi sasa hivi sina hela, nikipata nitakulipa.
Oya, wewe Chaunabe, mimi sina muda kulemba imla kwenye mwandiko ujue. Hivi unajua kazi yangu mimi nimeajiriwa na shetani? Unalijua hilo? Mimi sijaajiriwa na mwanadamu ujue. Na ndio maana mimi dili zangu nzito. Ukijaga hapo unajua unakuja na dili kubwa, afu mimi nimekuchukulia poa tu. Ulitakiwa unipe hela yote kabla kufanya kazi. Sisi hatuchukuagi advance. Kazi ya kumuua mtu kazi ngumu ujue. Hapo kuna kesi mbili, serikalini na kwa Mungu. Usichukulie poa, nipe hela yangu nakwambia.
Mpango wangu wa mwisho kwa sasa, kuna cheni yangu ya dhahabu pamoja na pete. Hivi vitu alinunuliaga mume wangu zamani, wakati ananipenda, sio sasa hivi. Yaani wakati mume wangu ananipenda alinipa kila ninachotaka. Alinunulia mikufu ya dhahabu, pete, alinipa kila kitu. Sijui nini kimemtokea Ndevu hapa katikati. Akaanza tabia za kubadilisha badilisha wanawake. Mwanzo hakuwa hivyo. Mbaya zaidi amekuja kutembea hadi na mwanangu. Na mimi ndio hivyo tena, sababu ya wivu. Nimemuua mtoto wa dada yangu jamani. Chadogi, kuwa na huruma. Mimi mwenza kujua mama mfiwa.
Chau, unafeli. Hapa unatia huruma kwa gaidi ujue. Mi kazi yangu kuua watu unajua. Sijawahi kuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Kazi yangu ngumu, kazi ya kuweka watu mibisu ya tumboni, kuwachinja, kutenganisha kiwiliwili na kichwa. Huruma na utolea wapi? Nisikie nikwambie kitu. Zingatia kinachotakiwa kuzingatiwa ujue. Nakupa wiki moja. Sasa unajua nini kitatokea usiponilipa hela yangu? Nitakutafuta mimi na wanangu, tutakuteka. Alafu mpango mzima utakuwa kukuua. Lakini kabla hatujakuua, tupo njemba kama 12. Sote moja mmoja kwa foleni. Tunakunyandua. Mwisho nitakuwa mimi. Yaani mimi nakunya hasira sababu umenipotezea muda. Unanielewa? Baada ya hapo sio kama kesi imeisha. Tunakuchinja kichwa tunaweka pembeni. Alafu mwili tunakatakata vipande unakuwa kama mishikaki hivi. Tunaibanika. Unanielewa vizuri?